Hujambo mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu sasa katika HOTMIX Habari pamoja na mjadala usiku huu, tukiwa tumekuandalia taarifa mbalimbali tulizokusanyia kwa kutwa nzima ya hii leo. Jina langu ni Elikuna Matero ambaye nitakuletea habari za kitaifa, habari za biashara na uchumi na habari za michezo na burudani, na hapo baadaye tuungana na Belinda Samtandi katika mjadala wa siku hii ya leo. Karibu sasa tukuhabarishe. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amesema kuwa atatoa kiasi cha shilingi bilioni 200 mwezi ujao kwa ajili ya kutumika katika kulipa madeni ya serikali madeni mbalimbali ya serikali ya ndani ambayo yamekwisha hakikiwa. George David anayo taarifa zaidi.
Rais Dr. Magufuli ametoa kauli hiyo leo Ikulu jijini Dar es Salaam wakati alipokutana na gavana anayemaliza muda wake Profesa Benno Ndulu na gavana mpya Profesa Florens Luoga, ambapo amesema serikali itafanya malipo hayo kwa kuwa uchumi kwa hivi sasa umeimarika.
Ningeweza kutoa hata kesho, hata kesho kutwa, lakini nimeona tuhakiki kwanza haya madeni. Ile process ya kuhakiki yote ikishamalizika, wakimaliza mapema hili swala la kuhakiki mapema, ninaruhusu, nafikiri utakuwepo wewe, utoe hizo bilioni 200 ziende kwa wananchi, na nina uhakika zile zitawasaidia wananchi ambao walikuwa waaminifu.
Katika mazungumzo yao, Rais Dr. Magufuli amempongeza Profesa Ndulu kwa utumishi wake wa miaka 10 na kazi nzuri aliyoifanya kusimamia uchumi wa nchi, ambapo katika kipindi hicho kasi ya ukuaji uchumi imeongezeka kutoka 5% hadi kufikia 7%. Kwa upande wake, Profesa Ndulu amemshukuru Rais Dr. Magufuli kwa kumwamini na kufanya naye kazi tangu alipoingia madarakani, na amebainisha kuwa amefurahi kumaliza kipindi chake cha ugavana wakati uchumi wa nchi ukiwa umeimarika.
Sisi ndio benki ya serikali, ina fedha ya kutosha, ni kujipanga tu pale inapotaka kutumia, lakini ishu sio kuwa hela hakuna.
Aidha, Rais Dr. Magufuli amempongeza gavana mteule Profesa Florens Luoga kwa kukubali kupokea uteuzi wake na kumtaka kufanya kazi kwa kusimamia uchumi wa taifa kwa ufanisi mkubwa zaidi ili nchi ipige hatua za maendeleo kwa kasi kubwa.
Sasa hivi reserves za nchi ziko vizuri sana na kumekuwa na stability kwa muda mrefu sana ya pesa na control ya inflation.
Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete imeanza uchunguzi wa mapacha walioungana Maria Mwakikuti na Consolata Mwakikuti waliofikishwa mapema jana baada ya kupewa rufaa ya kupatiwa matibabu ya kibingwa ya moyo wakitokea hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa. Oliver Nyeriga anayo taarifa kwa undani zaidi.
Akizungumza na vyombo vya habari, msemaji wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete Maulidi Kikondo amesema zoezi la kuwachunguza mapacha hao linaongozwa na mkurugenzi wa taasisi hiyo Profesa Mohamed Janabi, ambapo tayari wamewekwa kwenye uangalizi maalum na kuanza vipimo vya kibingwa, na pindi watakapobaini tatizo linalowasumbua matibabu yake yataanza mara moja.
Kwa wanajisikia wote vibaya kwa sababu mkishakuwa mapacha mnachea, mara nyingi huwa kuna shida hata ya instincts kwamba mtu mmoja akiwa anaumwa, hata kama we huna any physical problem, lakini psychologically na wewe utakuwa unajisikia vibaya. Alafu hata activity zako zitakuwa nyingi haziwezi kufanyika kwa sababu unahitaji ushirikiano wa huyu mwingine. Kwa hiyo kwa ujumla wote wanahitaji uangalizi.
Hali yao labda hali zao zikoje kwa ujumla, kwa sababu wametoka Iringa mpaka?
Kwa sasa hali zao si mbaya, wako stable, lakini kutokana na aina yenyewe ya tatizo ni complex, kwa hiyo bado wako kwenye level ya investigation ambayo ndio itatupelekea kuona ni kitu gani tunaweza kuwafanyia ili kuweza kuwasaidia.
Kwa upande wake, mlezi wa mapacha hao wanaosoma katika chuo kikuu cha Kikatoliki cha Ruaha, Bi Francisca Mlangwa, amesema mapacha hao walionyesha dalili za kutapika na kuishiwa nguvu, hali iliyowalazimu kuchukua hatua za haraka kwa kuwakimbiza hospitali kwa uchunguzi zaidi.
Matatizo yao ni kwamba walianza wanatapika na kukohoa, basi hivyo tukawapeleka pale hospitali, wakaendelea kuhudumiwa pale kidogo, wakawa wana hemoglobin ikawa ni ndogo, basi wakaongezewa damu na kupewa matibabu mengine. Kwa hiyo baada ya hapo wakapata nafuu. Daktari akasema, Mwakalebela wa Iringa pale akasema ni vizuri zaidi wafike Muhimbili kwa ajili ya Vipimo zaidi, kufanyiwa uchunguzi.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amehani msiba wa kamishna msaidizi wa polisi Mary Lugola ambaye ni mke wa naibu waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais Muungano na Mazingira Mheshimiwa Kangi Lugola. Oliver Nyiriga anayo taarifa kwa undani zaidi.
Mapema leo asubuhi, makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa wakiongozana na baadhi ya viongozi akiwemo Spika mstaafu Anne Makinda, kwa pamoja wamesema ni vyema kumuenzi marehemu kwa kufuata yaliyo mema kwake na kuzingatia amani na upendo bila ubaguzi.
Lakini mapenzi ya Mungu si mnajua tena yake, sisi tunapo ndio maisha yetu. Kikubwa ni kila mmoja wetu katika uhai wake ajue ipo siku kama hiyo lazima itakuja, na kila mtu ajaribu kuishi katika kumtumikia Mungu kupitia watu wake hao. Kila mtu aishi kwa upendo, kila mtu aishi kwa kujali kwamba iko siku sisi wote tutakuwa hivyo, lakini tunapokwenda tunakuwaje? Maana wengi tunajisahau sana katika dunia, tukaona kama ndio wa kuishi milele. Hapana, tunawajibika huko. Na hapa tumepewa mtihani, unaishije na wenzako, unasaidiaje wenzako, unafanyaje kazi yako, unakuwa mwaminifu kiasi gani katika shughuli zako. Unapochukuliwa basi unakwenda kutoa hatia kusema mimi nilikuwa mtumishi wako, nimejitahidi, basi leo nimekuja kuripoti.
Kwa upande wake, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamadi Masauni amesema taifa limepoteza nguvu kazi kubwa katika sekta ya ulinzi na usalama.
Tumepata pigo kubwa sana la kumpoteza askari mahiri ambaye amelitumikia jeshi la polisi kwa uadilifu na uweledi mkubwa katika kipindi kikubwa cha maisha yake, na mchango wake katika jeshi letu la polisi ni mkubwa, na pengo lake ambalo ameliacha nalo ni kubwa. Kwa pia tunasikitika kwa upande mwingine kwa kupoteza askari wetu shupavu.
Tunawapa pole wafiwa wote. Takwimu za Wizara ya Afya nchini zinaonyesha kuwa asilimia 27 ya vifo vyote vinavyotokea nchini kila mwaka vinatokana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Oliver Nyiriga anayo taarifa zaidi.
Takwimu hizo zimetolewa leo jijini Dar es Salaam mara baada ya nchi za Umoja wa Falme za Kiarabu kuitunukia Tanzania tuzo ya hamasa kwa jamii ya ufahamu wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kaimu mkurugenzi wa magonjwa yasiyo kuambukiza kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Sara Maongezi amesema ili kupunguza takwimu hizo ni wajibu wa kila mmoja wetu kuwajibika kwa nafasi yake katika kutokomeza magonjwa hayo. Dr. Sara amesema magonjwa yasiyo ya kuambukiza ni moja ya sababu ya tishio la uhai wa binadamu duniani kwa sasa.
Msibweteke mkaona kwamba tumeshapata tuzo basi sisi ndio vinara. Muongeze juhudi. Muongeze juhudi katika kupambana na magonjwa haya ambayo yanachangia asilimia 27 ya vifo vyote hapa Tanzania.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya magonjwa yasiyo kuambukiza nchini, Profesa Andrew Swai, amesema magonjwa hayo huwapata watu ambao hawajishughulishi miili yao kwa kazi za kutoa jasho ama kufanya mazoezi.
Labda tuanze na kuwafundisha walimu shuleni, sio walimu wale walimu wanafunzi kwenye hizi teacher training colleges, kwa sababu walimu ukipitia kwenye mashule ndiko wanafunzi wanapoanza. Wale walimu wakiwa na elimu, wakiwafundisha wale wanafunzi, wanafunzi wakitoka huko ndio wataweza labda kubadilika na ni rahisi kubadilisha wale watoto. Mtu kama mimi unaambia sasa nisinywe pombe, inakuwa vigumu kidogo, au nisiweke sukari kwenye chai, inakuwa najitahidi kweli, lakini inakuwa wakati mwingine najikuta lazima niweke sukari kidogo. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kuwabadilisha wale young ones.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi katika HOTMIX Habari. Kule mkoani Dodoma, Morogoro, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Dkt. Mwigulu Nchemba ameagiza vijana 6 ambao wanafanya kazi ya kujitolea katika mradi wa kiwanda cha sukari cha Mbigiri wilayani Kilosa mkoani Morogoro, majina yao yapelekwe wizarani wapate ajira ya kudumu. Oliver Nyiriga anayo taarifa kwa undani zaidi.
Hatua hiyo imefikia baada ya Waziri Mwigulu kufika kiwandani hapo na kupata taarifa ya kinachoendelea kiwandani na kuambiwa kuwa kuna vijana 6 wenye taaluma mbalimbali ambao wanajitolea na wamefanya kazi kubwa ya ujenzi wa kiwanda hicho na wengine kuchora ramani ya baadhi ya majengo yenye umbo la ndege aina ya Boeing.
Kwa hiyo nipongeze sana kwa hatua hii.
Hatua inayotafasiri maneno na malengo kwenda kwenye vitendo. Naamini sasa hata Watanzania katika maeneo mengine tunapowaambia inawezekana, wataendelea kuamini hivyo ili waweze kuona kwamba hivi vitu vinavyopangwa na kuwekwa kwenye utekelezaji vinatekelezeka na vinaleta matunda. Jambo hili la sekta ndogo hii ya sukari imekuwa kilio cha siku nyingi sana, na ni bidhaa ambayo huwaumiza sana Watanzania hasa wenye kipato cha chini, ile kutokutabirika kwa bei zake.
Waziri Nchemba amepokea taarifa iliyofikiwa mpaka sasa katika mradi huo, kwani sehemu kubwa ya miwa iliyopo shambani imekuwa mikubwa, na kwa taarifa alizopewa ifikapo mwezi wa 8 mwaka huu wataanza kuvuna miwa na sukari ya kwanza kutoka kiwandani hapo itaanza kutolewa mwezi Oktoba mwaka huu. Naye msaidizi wa mradi wa kiwanda cha sukari Mbigili, Mhandisi Robert Kabudi, amesema kwa sasa wanaingia makubaliano na kampuni moja kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda cha sukari na kuleta mitambo ambayo kwa makubaliano ifikapo mwezi wa 8 kiwanda kitakuwa kimekamilika na kuanza uzalishaji wa sukari.
Sasa baada ya kukuta kwamba hili eneo lilikuwa na kiwanda, yalivyochukuliwa maamuzi na hii mifuko miwili kuungana na magereza kuligeuza shamba na kujenga kiwanda kipya, azimio moja tulilifikia ya kwamba tutajenga kiwanda kipya.
Na kule mkoani Dodoma, jeshi la polisi mkoani humo linamshikilia mkazi mmoja wa mtaa wa Veyuva nje kidogo ya mji wa Dodoma kwa tuhuma za kujiunganishia maji kinyume na taratibu, huku mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Dodoma DUWASA ikiwatangazia wananchi operesheni ya kuwakamata na kuwafikisha mahakamani wezi wa mfumo wa maji. Taarifa ya Daniel Mkate inasomwa na George David.
Maji imegunduliwa katika shamba la Emmanuel Ndambo, mkazi wa Veyula, ambaye ameunganisha miundombinu ya umwagiliaji wa skimu isiyo rasmi kwa ajili ya kumwagilia eneo la shamba lake. Mkuu wa kitengo cha mapato katika mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Dodoma, DUWASA, Esther Gilioma, amesema licha ya mji wa Dodoma kujitosheleza kwa maji, lakini kitendo cha mwananchi huyo kujiunganishia maji ni dalili ya wizi unaopaswa kukemewa.
Pamoja na taarifa tuliopewa na raia wema, lakini na uhalisia unajionyesha kwamba ni kweli maji hayapiti kwenye mita anayoyatumia. Natoa rai kwa wananchi wote wanaotumia maji ya DUWASA kuwa waaminifu. DUWASA imewaamini, inawapatia maji kwa mujibu wa sera zake. Tufate utaratibu, tusiingie matatizoni.
Hata hivyo, mkazi huyo Emmanuel Ndambo, ambaye ni mmiliki wa shamba hilo, amekanusha kutohusika na mtandao huo na kwamba amekuwa akifuata taratibu husika za kuunganisha huduma ya maji.
Lakini ukweli ni kwamba maji yale sijayafanyia kazi chochote, sijayafanyia kazi ya kilimo, ingawa inaweza ikaonekana hivyo kama wenyewe wanavyosema, lakini sijayafanyia kazi ya kilimo kwa sababu mimi nina kisima.
Baadhi ya wananchi mkoani Dodoma wameelezea kuhusu zoezi la kuwafuatilia wezi wa maji liwe endelevu kutokana na matukio hayo kuigharimu serikali mamilioni ya fedha.
Unakuwa kama unahujumu mapato ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Dodoma DUWASA.
Taarifa hiyo ya mkoani Dodoma inahitimisha habari za kitaifa, na sasa ni kujuza katika habari za biashara na uchumi. Kamishna wa mapato ya ndani kutoka mamlaka ya mapato nchini Tanzania TRA Bwana Elijah Mwandumbya amesema katika kipindi hicho TRA inatarajia kukusanya wastani wa shilingi trilioni 1 na bilioni 200 kutoka kwa walipa kodi wa ndani ambao ni kila mmoja anatarajia kulipa makadirio ya chini ya shilingi 150,000 kwa mwaka. Njonanje Samueli ameandaa taarifa hii inayosomwa na Bazili Mbakile.
Kamishna Mwandumbya amesema hayo leo wakati wa kuanza kwa zoezi la usajili wa walipa kodi, zoezi lililoanza maeneo ya pembezoni mwa miji, maeneo ambako kuna idadi kubwa ya wafanyabiashara ndogo ndogo na ambao TRA haina taarifa sahihi za biashara zao.
Wafanyabiashara wengi ambao wanafanya katika maeneo haya pembezoni, makadirio yao ni madogo. Kwa hiyo sisi tumekadiria kwamba mfanyabiashara mmoja atatupatia kiasi cha shilingi 150,000 kwa mwaka kwa hawa ambao ni wadogo wadogo, lakini wapo ambao tunawaweka kwenye makundi mbalimbali kama wanavuka huko mpaka kufikia shilingi 862,500. Kwa hiyo ukipiga hesabu hapo milioni 8 mara 150,000 kwa mwaka utapata kiasi ambacho tutakuwa tunakipata.
Naye mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi wa TRA Bwana Richard Kayombo amesisitiza kuwa TRA haijaweka wakala yoyote kwa ajili ya zoezi hilo, huku baadhi ya wafanyabiashara wakisema litasaidia kuondoa kero ya kulazimika kwenda ofisi za mamlaka ya mapato ili wasajiliwe na kupata namba ya mlipa kodi, yani TIN number.
Katika mikoa yote Tanzania nzima. Sasa hivi zoezi linaendelea katika ofisi zetu, lakini tutaendelea kuwa na vituo vingine vidogo vidogo kama hivi ambavyo viko karibu na walipa kodi ili waweze kupata tini kwa urahisi, tena bure kabisa.
Waziri wa Viwanda na Biashara na Uwekezaji Mheshimiwa Charles Mwijage amesema shirika la viwanda vidogo vidogo nchini SIDO lina nafasi kubwa ya kutekeleza kwa vitendo mpango wa ujenzi wa viwanda na kutoa elimu sahihi kwa wafanyabiashara na waanzilishi wa viwanda vidogo vidogo. Taarifa ya Njonanje Samuel inasomwa na Bazili Mbakile.
Akizungumza mkoani Simiyu ambako yupo katika ziara ya kikazi, Mheshimiwa Mwijage amesema ni rahisi kuanzisha viwanda endapo kila mwananchi hususan wafanyabiashara watapata maelekezo sahihi ya namna ya kuanzisha na kusimamia viwanda, huku ofisi yake ikihakikisha waingizaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi wanatoa taarifa sahihi kuhusu aina, ubora na ukubwa wa bidhaa walizozibeba ili kulinda wazalishaji wa ndani.
Lakini ni rahisi mno viwanda ukipata ABC zake, na ABC za viwanda zinapatikana SIDO. Ndio maana mpango wa serikali wa mwaka mmoja 18 19 SIDO itakuwa mbele ikiwaongoza Watanzania katika kuwekeza katika uchumi wa viwanda kwa kuanzia na viwanda vidogo. Na viwanda vidogo ni shule. Unaanza wewe na family, unawaita jirani, mnakuwa mnakuwa mnakuwa. Uchumi wa viwanda unahitaji tabia, kitu ukipende. Usipokipenda ukaagiza kwa kidole, utabaki kuhesabu vidole.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka amewataka wakazi wa Simiyu kuiangalia SIDO kama mkombozi wao kiuchumi na kutolea mfano jinsi wafugaji wanavyoweza kuitumia SIDO kwa ajili ya kupata elimu na mashine zitakazowasaidia kuongeza thamani ya mazao ya mifugo kama vile usindikaji maziwa.
Tulichohitaji ni kuiona SIDO inakuwa connected na vitu vyote vya uzalishaji. Hilo tu, kwamba tuwe ni mkoa ambao value addition itafanywa kupitia SIDO. Mahala ambako mtu mwenye milioni 3 wakiungana kikundi hapa cha walimaji wa alizeti, wana process wenyewe, wanakamua. So tukisema tunaenda kwenye double refined, sasa hilo ni jambo lingine.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya biashara kutoka Simiyu inahitimisha habari za biashara, na kumbuka unaweza kuperuzi taarifa hizi kwa kutumia simu yako tu ya mkononi kwa kuingia www.eatv.tv. Na mtazamaji, sasa twende mapumziko, tukirejea ni michezo na burudani. Tafadhali usiende mbali. Mtazamaji, karibu na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Mwana michezo yetu Fatma Rashidi anayo taarifa kwa undani zaidi.
Akizungumza wakati wa kukabidhi mfano wa hundi yenye thamani ya shilingi milioni 50 kwa mshindi wa Mzuka Jackpot wiki iliyopita, Katibu tawala wa wilaya ya Temeke Hashim Komba ameshukuru Tatu Mzuka kwa kuendelea kuinufaisha wilaya yake kwa mara ya pili sasa, huku akimtaka mshindi huyo kutumia fedha alizozipata kuunga mkono jitihada za serikali kuchochea uchumi wa viwanda.
Sasa sisi tunataka kile ambacho Tatu Mzuka watatuwezesha kwenye eneo letu, twende tukaimarishe ulinzi na usalama ndani ya wilaya yetu. Kwa kitu gani ambacho tutakwenda kukifanya? Tatu Mzuka watakapokuwa wametuwezesha shilingi milioni 5 ambayo imepatikana mara baada ya mshindi huyu kupatikana, sisi tunakwenda kujenga kituo cha polisi. Kwa tunaamini watatusaidia msaada wa mabati wenye thamani ya shilingi milioni 5.
Naye mshindi wa draw hiyo Erinisha Kilango amewataka wananchi kuendelea kucheza mchezo huo ili kuweza kujikwamua kiuchumi kwa kutimiza ndoto zao.
Kwa kweli kwa msingi nilioupata nategemea kutanua biashara yangu kwa sababu ndio idea yangu, na nategemea kutoa fursa kwa wenzangu na kwa vijana wenzangu ambao tutakuwa nao.
Kwingineko, mara baada ya kupatikana kwa uongozi mpya wa shirikisho la mpira wa kikapu nchini TBF, uongozi wa juu wa shirikisho hilo umesema sasa umeanza na mpango mkakati wa kuendelea kukuza mchezo huo, lengo likiwa ni kutangaza mchezo huo nje ya mipaka ya Tanzania. Mwanamichezo wetu Fatuma Rashidi anayo taarifa zaidi.
Rais wa TBF Phares Magesa amesema walikaa katika kikao cha kwanza kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali ambayo yanalenga kuendeleza mchezo huo, ikiwemo katiba, ligi ya taifa na mikoa, pamoja na kalenda ya mashindano ambayo watahakikisha inaendana na ile ya Baraza la Michezo nchini ili kuepuka mwingiliano wa mashindano baina ya vyama vingine vya michezo hapa nchini.
Mara baada ya uchaguzi tulikaa kikao chetu cha kwanza, na katika kikao hicho tulijadiliana mambo mbalimbali. Katika mambo haya tulikubaliana mambo ya msingi. Moja ni kwamba kwanza tufanyie marekebisho katiba yetu ya TBF ili sasa iendane na wakati, kwa sababu katiba yetu kidogo kama ni ya muda mrefu kidogo. Kwa hiyo baadhi ya mambo unakuta yanashindwa kufanyika kutokana tu na katiba. Sasa nimewaomba wajumbe wote wanaotoka katika mikoa yote waliokuja katika mkutano mkuu na wengine ambao hata wakuja, lakini wajumbe wa mkutano mkuu huu watume maoni yao. Sasa baada ya miezi mitatu tutakaa tukajadiliana, tukaona yale ambayo tunadhani ni muhimu kufanya mabadiliko tutafanya. Kwa hiyo kuna marekebisho ya katiba. Lakini la pili kwamba tumeamua kuboresha ligi zetu sasa. Ligi ya taifa ichezwe kwa muda mrefu zaidi, lakini pia tunataka ligi za mikoa zichezwe. Kwamba kila mkoa ucheze ligi yake ya mkoa. Pale anapopatikana bingwa wa mkoa ule ndo anakuja kwenye ligi ya taifa. Na kuanzia sasa hatutaruhusu timu yoyote ya mkoa ishiriki katika mashindano ya taifa bila kucheza ligi ya mkoa wake.
Mtazamaji, kwa kufikia hapo hatuna la ziada hapa studio. Nahitimisha taarifa zetu. Kumbuka unaweza kuziperuzi kwa wakati wote kupitia tovuti yetu ya eatv.tv, na nikukumbushe kuwa wema hauozi. Jina langu ni Elikunda Materu na nikutakie usiku mwema.